KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu mtazamaji wa KASACO TV. Kama unavyoona mazingira ya uwanja hapa ni Alliance na tupo na Captain Bro, mambo vipi?
Safi kiongozi.
Mikalus, ni kwamba mnafanya zoezi pia kwa ajili ya kujiandaa na nusu fainali ya pili dhidi ya timu ya Ara ya kwanza. Mazoezi yanaendeleaje?
Mazoezi ni mazuri kwa upande wetu.
Ya, mazoezi ni mazuri, lakini pia tumewaona mkiwa mnafanya vizuri sana chini ya kocha ambaye ni Deco. Siri ya mafanikio labda upande wa mazoezi unakuwa ni nini?
Ya, mimi nafikiri kinachosababisha sisi tushinde ni nidhamu kwanza, na tunacheza kitimu.
Ukisema nidhamu ni kwamba chini ya makocha wale wengine ilikuwaje nidhamu ilikuwepo wala haikuwepo mpaka mkawa labda hamna muunganiko mzuri kwenye ligi ambayo ni watoto wadogo iliyoisha?
Nidhamu ilikuwepo, sema tu wachezaji tulikuwa tuchezi kitimu. Kila mchezaji alikuwa anacheza kivyake, yani sio kitimu vile.
Ukiangalia hakuna usajili hata mpya ambao mmeingiza kwenye ligi hii ya KASACO, lakini mnaendelea kufanya vizuri. Wachezaji gani ambao labda kwa upande wako unahisi wamejikosoa vya kutosha mpaka wanasababisha timu inafika ambako ni pazuri sasa hivi?
Ya, mimi nafikiri siwezi nikataja mchezaji ambaye anajituma, ni vigumu sana. Mimi ni kiongozi wa timu kama vile captain, kwa siwezi nikabagua mchezaji wangu niseme tu wote wanajituma.
Wote wanajituma, lakini pia tuliona kwenye ligi ya watoto wadogo mkawa mmetoka kwenye hatua ya makundi. Shida unahisi labda ilikuwa ni nini?
Ya, mimi nafikiri Alliance ni timu kubwa hapa kambini. Sema tu tulikuwa na changamoto nyingi kupitia hiyo ligi. Ni mengi siwezi nikaongelea hapa, ni siri yetu si wenyewe.
Yes, hatua ya nusu fainali mmekutana na timu ya Ara ya kwanza ambayo inaonekana na yenyewe kufanya vizuri. Unahisi labda watakuwa ni wepesi, itakuwa ni daraja itakuwa ni changamoto kibarua upande wenu labda kuiface finali?
Ya, mechi ni mechi, ni lazima kwanza umheshimu mpinzani. Kama hujamheshimu mpinzani, nafikiri kule uwanjani kunaweza kutokea yengine. Mimi nafikiri sidhani kwanza kama ara ya kwanza washapita, yawezekana wakapigwa leo au yawezekana wakapita. Yote ni matokeo.
Yes, kwenye labda mtanange ambao ni wakata na shoka hii leo, dabi ambayo ni ya hatari zaidi, zone ya sita pale kati ya KA mtetezi dhidi ya Ara ya kwanza. Wewe kama wewe unahisi labda mpinzani ambaye angekuwa ni mwepesi na ambaye unampa karata ya kupita ni nani?
Ni vigumu sana mi kutoa utabiri wangu, ila tu niseme timu yoyote ile ambayo itajitokeza tutakabiliana nayo.
Lakini unahisi labda ambayo ingekuwa ni nyepesi kwa upande wa Alliance unajua mpira ni mfumo na mifumo yenu wenyewe mnaona anavyocheza mtetezi, lakini pia R1 inavyokuwa inacheza uwanjani kuna utofauti mkubwa sana. Kwa unaona mpira unajua kwamba huyu nikikutana naye inaweza kama ni nafasi kwa Alliance kuwa na uwepesi sana kucheza hatua ya fainali kirahisi. Ni nani kati ya wenyewe?
Kama nilivyosema awali ni kwamba ni lazima kwanza umheshimu mpinzani. Bila kumheshimu mpinzani hauwezi ukafanya vizuri. Mimi naheshimu timu zote mbili, ni timu kubwa kweli, ila sio kubwa kuzidia Alliance, hapana. Niseme tu yeyote yule ambaye atajitokeza. Mi ligi hii nishafika finali tayari. Kwa upande wangu nishafika finali.
Kitu gani ambacho labda kinakupa ujasiri wa kusema umefika fainali wakati bado nusu fainali haujacheza?
Ya, hiyo ni kweli hatujacheza nusu finali, ila ni kwamba tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri, timu yetu ina nidhamu kubwa sana.
Ikitokea kwa mfano angepita ara ya kwanza, lakini pia ungepewa karata ya kuchagua kati ya D1 ara ya kwanza hodari, umchague mpinzani ambaye labda wewe ungeona hana changamoto zaidi, karata ingekuwa kwa nani?
Sawa, timu zote tatu hizo ambazo umetaja hapo, kwa upande wa Alliance zote haziwezi tukatupatia changamoto ya kusema si tushindwe kuendelea na ligi, hapana. Ni lazima tufike finali, hata angetupatia timu gani, hata Simba, hata Yanga, tungelitoboa tu hadi finali.
Hata Simba hata Yanga mngetoboa pia, lakini fainali mkikutana na timu ya D1 ambayo na yenyewe nasema hili kombe tayari wamechukua, unahisi labda itakuwa ni vyepesi upande wa timu ya Alliance kulichukua kombe endapo labda mtafanikiwa na kukutana na timu ya D1, moja ya kati ya timu ambazo zina upiga wa kutosha, lakini pia zinakuwa na zenyewe zinacheza mpira kama mnavyocheza?
Sawa, mimi nafikiri D1 ni timu kubwa na ni lazima waseme hivyo eti washachukua kombe. Vile vile pia hata RNA wanasema Wao washashinda mechi ya leo dhidi ya KE. KE vile vile pia wanasema washashinda mechi dhidi ya R1. Kwa ni lazima tu kila mshabiki wa timu yake lazima asemee timu yake. Ila sisi Alliance tupo vizuri.
Yes, kwenye ligi hii umeonekana kuwa na uhaba wa magoli. Shida inakuwa ni nini hususan kulingana na ligi ambazo tumeshuhudia wakiwa unacheza ligi hii bado uhaba wa magoli unaonekana kuwepo, shida inakuwa ni nini?
Mimi nafikiri sina uhaba wa magoli kwa kuwa kama sijakosea mfungaji bora bado ana magoli 3, mimi nina magoli 2. Inakuweje mimi wewe uniambie eti nina uhaba wa magoli hapo? Sijaelewa.
Una uhaba wa magoli, unahisi performance ni nzuri, lakini pia nafasi ya kukuweka kama mshambuliaji wakati na hii ligi tunaona ukitokea mara zote zile pembeni, haikupi changamoto kutoka pembeni na kulifesi goli kwa uharaka zaidi?
Mimi ni mzoefu wa mpira, mimi ni mzoefu wa ligi za kambini. Ninatakiwa nikabiliane na matatizo yoyote. Hata kocha aniweke nicheze namba 2, yawezekana kufuatana na mfumo wa kocha. Akiona sichezi vizuri atanitoa nje.
Yes, kwa hatua hii ya robo finali ambayo bado kuna mechi moja inayochezwa kwa ajili ya kuendana na nusu finali hiyo kuendelea na Kasaco Cup ambayo itakuwa inaendelea, lakini pia mchezaji bora kwa upande wako wewe unaweza kumpa nani kwa dakika ambazo tayari tumefanya, lakini pia timu 5 ambazo zimebaki kwenye mashindano unaweza kumpa nani wewe kama mchezaji bora kwa mechi zote ambazo tayari umeziona lakini pia umezicheza wewe?
Sawa, mimi nafikiri siwezi nikasema mchezaji bora kwa sababu moja. Mimi mara nyingi sio mzoefu wa kuangalia mechi za kambini. Niseme tu kwenye ligi ya Kasaco TV nishaangalia mechi moja ya AB3 na Hodari. Ndio mechi pekee ambayo nishaangalia. Tofauti na mechi za Alliance ambazo mimi nimecheza. Tofauti na hiyo mechi ya AB3 sijaangalia mechi yoyote ile. Kwa hiyo ni vigumu mimi kuchagua mchezaji bora.
Yes, tofauti labda na hivyo, ningetaka neno moja kwa mashabiki wa timu ya Alliance ambao labda wanatusikiliza kupitia Kasaco Entertainment TV kwa ajili ya ligi ambayo inaendelea.
Sawa, kauli mbiu ya timu ya Alliance de Force msimu ni Alliance Vimba. Kama kawaida tunafika hadi finali. Mimi nafikiri mechi hiyo ambayo tutacheza na mpinzani ambaye atashinda leo, waende tu uwanjani watatoka na ushindi ili tufike finali na watusapoti ili tuchukue kombe.
Yes, support gani labda ambayo mnahitaji kutoka kwa mashabiki ambaye ni mchezaji wa 12 ambaye sio uwanjani lakini pia ni nje ya uwanja?
Sawa, mimi nafikiri support ambao wanasapoti timu nyingi hapa kambini ni mashabiki. Kwa mkienda kule uwanjani endapo hamna mashabiki wengi na percent nyingi za kupoteza ile mechi, ila kama kule uwanjani kuna mashabiki wengi wa timu yenu, waga wanapana ile motisha na mnashinda mechi.
Yes, Lopapi Bashir Wango, Captain El Milagroso, nyuma ya kamera ni Zedon. Hii ni Kasaco TV ambayo inaendelea, lakini pia tulikuwa tunapiga story kadha wa kadha na nahodha wa timu ya Alliance, na umesikia alivyozungumzia kuhusiana na hichi ambacho ni Kasaco TV Cup ambayo inaendelea. Wanasubiri mpinzani kati ya timu ya R ya kwanza na KM mtetezi atakayefuzu hii leo kwenye uwanja wa zone ya 14. Kama ni mara ya kwanza kabisa, usisahau ku like, comment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata new update from Kasaco TV.
Kasaco TV, we make it happen.